Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Februari 12 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya jioni siku ya leo. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tunakuandalia leo ni yale yanayohusu mzozo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa nchi, na huu ni mzozo kati ya nchi ya Rwanda na Kongo-Kinshasa, ambao nchi ya Rwanda iliweza kuvamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jina la M23 kama vile AFC. Ndugu mtazamaji, hali inakwenda mrama. Hali si mzuri kiukweli kuhusu usalama na amani, haswa uhusiano kati ya nchi mbili, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Kupitia uvamizi ambao umefanywa na nchi ya Rwanda kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakuu viongozi wa serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kupiga marufuku ndege zote zilizosajiliwa nchini Rwanda kuruka kwenye anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndege zote ambazo zilisajiliwa nchini Rwanda au ndege zote zile kutoka Rwanda zisiweze kuruka kwenye anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametokana kufuatana na uhasama ulioko hivi sasa kati ya nchi hizo mbili, licha ya kwamba kuna kilele kilichofanyika hivi majuzi mjini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ajili ya kupata suluhu kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufikia sasa, tangazo la Rwanda kuhusiana na hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijatolewa na kupokelewa na duru zetu za Kuna Nini News. Lakini kila ambacho kutaelewa ni kwamba, ndugu mtazamaji pia msikilizaji, tangu kuweze kusainiwa mkataba au makubaliano walioafikiana huko mjini Dar es Salaam siku ya Jumamosi iliyopita na kutakiwa kuweze uwepo usitishwaji wa vita mara moja na jeshi la Rwanda RDF waweze kurejea makwao. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, kinachoendelea kuonekana kwenye uwanja wa mapambano, hali ingali bado ni ile ile, na hii inapelekea kila washirika wa kila nchi kuendelea kuwaunga mkono kwa njia moja au nyingine washirika wao, kama vile nchi ya Rwanda pamoja na nchi wanaowasapoti au wanaowaunga mkono, wakiwa wenye kuendelea kuongeza zana za kivita pamoja na askari jeshi kwenye uwanja wa mapambano. Ni kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia upande wake wakiwa na washirika wake, washirika wanaendelea nao kutuma vifaa vya kivita kama vile askari jeshi kwa ajili ya kuweza kukinga maeneo ambayo bado haijamilikiwa na wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23 kama vile AFC. Tukichukulia hapa mfano wa mkoa wa Kivu Kusini, nafasi ambako imeripotiwa kuwa RDF jeshi la Rwanda wanaendelea kusonga mbele na hivi sasa kufikia kwa hatua ya kuingia sehemu za huko Kale, maskani ya wilaya, kama vile sehemu za Ihusi, yaripotiwa kwamba yamkini jeshi la Rwanda RDF wakawe wamemiliki sehemu hiyo, ikiwa ni mwelekeo na njia ya kwenda uwanja wa ndege wa Kavumu, na ndiyo vile vile njia ya kwenda hadi huko jijini Bukavu, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, Kumbuka hapa kuwa hali ikiendelea kuwa mbaya kwenye uwanja wa mapambano, na wakuu viongozi wa serikali kuweza kufunga anga zake dhidi ya ndege zote zilizosajiliwa nchini Rwanda, yaani wakuu viongozi wa serikali ya Kongo piga marufuku wasiweze kuona ndege yote iliyosajiliwa nchini Rwanda kuonekana kwenye anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haifahamiki nini kitatokea kesho au kesho kutwa, lakini kiukweli ni kwamba ni pigo kwa nchi ya Rwanda kwa upande mmoja, ila tuyaachie majira muda. Habari tulizo nazo kutoka kwenye maeneo ya mapambano ni kwamba sehemu hizo za mkoa wa Kivu Kusini, askari wengi wa Rwanda waliweza kuuawa wakati wa mapambano makali ya wiki iliyopita sehemu za Nyabibwe, licha ya kwamba waliendelea kusonga mbele na kumiliki maeneo kadhaa. Tukumbushe hapa wasikilizaji pia watazamaji wa Kuna Nini News kwamba hayo yakiwa yanaendelea hivyo, kuna ujumbe wa akina askofu, yaani maaskofu wa kanisa Katoliki pamoja na wajumbe wa kanisa la Kristu nchini Kongo inayojulikana kama vile SSC na lile baraza la maaskofu linalojulikana kama vile Senko waliweza kuwasili katika mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, siku ya Jumatano leo hii ya tarehe Februari 12 ili kukutana na wakuu viongozi wa M23 AFC kwa ajili ya kuzungumzia hali ya usalama na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nao walikutana na mratibu wa AFC ambaye ni Corneille Nangaa, waweze kuzungumza na wafahamu nini kiliyoko, wapi watu wanakwenda na msimamo wao ni upi. Labda baada ya mazungumzo watu watajua nini walichoongelea na walichokubaliana. Baada ya hapo, ujumbe huo wa Senko, yaani akina yaani maaskofu pamoja na ujumbe kifupi, ujumbe wa kanisa Katoliki pamoja na ule wa Kiprotestanti, yaani kanisa la Kristu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ACC, wataondoka vile vile hadi kwenye nchi inayovamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani wataelekea nchini Rwanda. Hao wako kwenye ziara ya mzunguko kwa kukutana au kwa kuwakuta wale wote wanaohusika na mzozo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au wa uvamizi dhidi ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kile ambacho kitatokea huko hatuna budi kuwazungumzia, lakini tukumbushe hapa kuwa licha ya kuwa ujumbe huo wa kanisa umeweza kutembelea sehemu za mashariki mwa Kongo, wakiwasili mjini Goma kukutana na viongozi wa AFC, na hivyo hivyo watazamiwa kuingia mjini Kigali kukutana na viongozi wa Rwanda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetupilia mbali masuala ya kupata suluhisho kwa njia ya mazungumzo, licha ya kwamba huko mjini Dar es Salaam waliokutana huko walipendelea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikubali kuongea vile vile na M23, swala ambalo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo viongozi wake wamesema haiwezekani hata kidogo. Basi nini kitatokea kesho? Kesho kutwa mtondo na mtondogoho, tuyaachie majira muda. Ila ni hayo ambayo tumekuandalia leo kukueleza wewe msikilizaji na mtazamaji kwamba leo hii wakuu viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepiga marufuku kwenye anga yao kuiona ndege yoyote ile ambayo iliweza kusajiliwa nchini Rwanda. Yaani hawataki kwenye anga ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuona ndege yoyote ile iliyosajiliwa nchini Rwanda. Kwa wakati huo huo, kuna ujumbe wa Senko, yaani Baraza la Maaskofu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Kanisa Katoliki, Pamoja na wale wa SSA, yaani kanisa la Kristo nchini Kongo, wameweza kutembelea maeneo ya mashariki, hasa katika mji wa Goma, kukutana na viongozi wa AFC ambaye ni Bwana Corneille Nangaa na wengine, na vivyo hivyo wataweza kutembelea nchi ya Rwanda ambayo ilivamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini ambacho kitatoka kwenye mikutano yote hiyo? Basi hatuna budi kuwaletea yale yatakayoendelea mnamo siku zetu za usoni kadiri watakavyokuwa wakikutana na baadhi ya viongozi na matunda au matukio ya mazungumzo yao mara yatakapotolewa hadharani. Hatuna budi kurejea hapa ili kuzungumzia hatima ya ziara yao. Na nikufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimeweza kukuandalia leo siku ya Jumatatu ya tarehe Februari 12 mwaka wa 2025. Na kuomba wewe ambao bado huja subscribe, tafadhali usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa kwa kweli mchango wako mkubwa kwa idhaa yetu hii ya Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, tunakushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi sasa. Asante.